Tunatisha kama kiza, wakituona wana feel die because wametaka kupima. Hey! Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi nazo, yani wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani paka kwao. Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi nazo, yani wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani paka kwao. Ha, mindo yule kengele break happy kama denti, nikisikika deka o madogo shamwaga vichenchi, nipo original mi uwaga wala staki feki, na kama unataka kupima saini pale staki kesi upesi upesi light power kwa wapuzi hapa ni keshi mkopo yupo tangu juzi, kama ni mbwai iwe mbwai mi wala staki makuzi, iwe mdundiko singenge ama ni bluzi, leo taluka vyovyote lengo tuka tungwa nyuzi, nipe kipaza ni.
Shikamoo kaka.
Marahaba vipi?
Poa.
Sogea huko. Unatoka wapi sasa?
Nilikuwa tusheni.
Ulikuwa tusheni siku ya tatu. Eh?
Ndio kaka.
Siku ya tatu upo tusheni. Hivi unajua kwa nini wifi yako hayupo hapa nyumbani? Kwa sababu alikuwa analeta habari za kipumbavu kama unazozileta wewe.
Sijui.
Unajua maisha yananichanganya na nyinyi msije mkanichanganya. Unanisikia? Ah, niambie ulikuwa wapi? Hivi mdogo wangu, unajua kabisa kilichokuleta mjini nini? Eh?
Nimekuja kusoma kaka.
Umekuja kusoma eh? Na ndio maana unaenda tusheni unakaa siku tatu. Hivi unaona mimi mjinga? Eh? Unaona mimi sina akili? Tusheni hauna madaftari unaambia ulikuwa tusheni, alafu unaangalia ulikuwa tusheni. Eh? Hivi weekend umekuwa mtu ambaye hapa nyumbani haufanyi kazi yoyote, haupigi deki, haufanyi usafi yoyote, ukiamka tu kiguu na njia kiguu na njia. Maisha gani unataka kuishi mdogo wangu? Eh? Umekuwa mdangaji siku hizi.
Mimi kweli nilikuwa tusheni.
Alafu usiniambie uko tusheni wakati una hivi unajua mimi natumia gharama ngapi kukusomesha? Eh?
Kaka ndio najua.
Unajua mimi napambanaje? Nakuuliza, unajua mimi napambanaje naipataje pesa?
Kaka, mimi kweli nilikuwa tusheni, mbona unielewi? Ndio kaka.
Sasa ndio kaka, unanijibu ndio kaka, fuata mambo ya kipumbavu. Ah, nijibu maswali yangu, ulikuwa wapi? Kendi, naongea na wewe, ulikuwa wapi? Nijibu maswali yangu. Nini? Wewe? Ni malaria.
Najisikia tu homa kaka.
Sikia nikwambie. Wewe ni mjamzito. Unanisikia? Eh? Wewe una mimba. Ah, niambie mimba ni ya nani? Kabla sijatenganisha kichwa chako na kiwiliwili, niambie hiyo mimba ni ya nani?
Kaka.
Unajibu eh?
Kaka. Ya mkaka mmoja hivyo pale mtaa wa pili.
Unasema? Kwa hiyo mimi napoteza gharama zangu na kusomesha, unasema umekuja mjini kusoma, alafu kumbe wewe unaenda unadanga, si ndio?
Ya mkaka mmoja.
Eh?
Kaka.
Unataka kuniongezea familia hapa. Mimi napunguza familia, wewe unataka kuniongezea familia. Sasa sikia. Mguu wako, mguu wangu. Tunatoka hadi kwa wewe mwanaume. Unanisikia? Na, twende ukanionyeshe, twende huko.
Ona mama go me mad you. Carolina, I'm mad you. Carolina, I love you. Caro, you do me she she she. Caro, you got my attention.
Twende huko. Mpumbavu ni. Yaani mimi napoteza pesa zangu kwa jambo kijinga kama.
Oa vipi babu, mbona pushipushi mlango kama mwizi? Askari wangu umekuja kuchukua majambazi yo.
Kwa hiyo wewe ndio umejifanya mwanaume, si ndio? Wewe ndio kidume yani mtaani kote.
Wewe vipi blaza, unakuja unagonga gonga sehemu za watu, ningekuitia mwizi je? Mbona unagonga kama hivyo sasa unaniweza?
Bonge. Sikia, sikia, sikia nikwambie sawa, huyu mdogo wangu alafu umemtia mimba, alafu unaniambia tu nitie mwizi nini?
Una uhakika gani kama mimi una mimba yangu?
Kwa hiyo huyu amepita nyumba ngapi?
Mimi simjui huyu. Wewe mimi unanijua?
Ni
Sema ukweli Kendi. Eh?
Wewe blaza, mbona kama unaforce mashemeji?
huyu kaka.
Mimi mwenyewe nimepagaa, ujue nimekaa huku ndani, ujue nina mawazo yangu kishenzi, yani hata usitaki kunipagawisha kabisa mjomba.
Kwa hiyo wakati unafanya naye, wakati mnaburudika ilikuwa la.
Blaza, nikuulize swali. Chukua mzigo wako ondoka nao. Mimi simjui huyu.
Sikia nikwambie, sikia nikupange. Huyu ni mdogo wangu na nimewekeza pesa nyingi sana hapo, umesikia? Wewe umeenda umempa ujauzito. Alafu unaniambia umjui kivipi hapa?
Blaza, unajua nakuheshimu. Mbona kama unaforce ushemeji? Sasa tatizo una uhakika unachokiongea una uhakika nacho?
Sasa tumepita nyumba ngapi?
Eh?
Tumepita nyumba ngapi?
Una uhakika wewe na mimba yangu?
Tumepita nyumba ngapi?
Wewe anatembea na wanaume wangapi? Wewe unatembea naye kila siku, unakaa naye kila siku.
Kwa hiyo naamua kunitukana, si ndio? Kwa mdogo wangu malaya, si ndio? Mimi muuni zaidi ya unavyoelewa wewe. Huyu kwangu akanyagi, yana. Kwangu usije. Nimemaliza. Kwangu nimesemaje?
Nisije.
Baki na mtu wako.
Ondoka na kaka yako. Oa, chukua mzigo wako ondoka nao. Wewe vipi? Mbona mwacha kaa dustbin huyu?
Wewe umesikia uchafu?
Wewe hali ya kaka unaiona unasema nichukue nipeleke hapa kati hali yake unaiona.
Oya wewe, mfuate kakako, mimi sikujui, ujue usiletee jau hapa kwenye mimi mwenyewe nishapagana na maisha usi. Oya wewe.
Unaniambia mimi niondoke na kaka ati hali ya kaka unaiona. Naenda wapi mimi? Ukweli ndio huo.
Hebu ingia ndani. Na nakupeleka kwa kakako, usiletee. Ingia ndani.
Shiny. Sipokona mama siponi, mwanzo nilipona ndotoni. Oluwa do something. I don't know this kind thing. If fire, fire, fire.
Nasikia mwanangu?
Ndio mama.
Hizo habari mimi sitaki kuzisikia. Nimetoka kukutoa kituo cha polisi sasa hivi. Nimetoa hela.
Najua mama.
Nitakuvunja.
Lakini mama, mimi pale tu nilisingiziwa, mimi sikuwepo.
Wewe umeenda kufanya nini mule ndani?
Mimi kwa sipo mama, amenisingizia tu.
We mtoto wewe, we mtoto wewe. Babako anitie kichwa mbovu afu nao unichanganye kichwa.
Hapana mama, sio mimi.
Nishakwambia kama huwezi kudili na masomo uniambie mapema. Twende huko. Tegea tegea kwa nyuma nitakuzaba mabao mimi. Nanichanganya mimi sasa hivi sasa. Yaani babako anichanganye, wewe unichanganye, eh? Kila ninapoenda nachanganyikiwa. Biashara yenyewe kutoa hela pale iko wapi?
Mama, sio mimi.
Ha, mindo yule kengele break happy koma denti nikisikika deka o madogo shamwaga vichenchi nipo original mi uwaga wala staki feki na kama unataka kupima saini pale staki kesi upesi upesi light power kwa wapuzi hapa ni keshi mkopo yupo tangu juzi kama ni mbwai iwe mbwai mi wala staki makuzi iwe mdundiko singenge ama ni bluzi leo taluka vyovyote lengo tuka tungo nyuzi.
Sema unakuwa una etiketi za kishoga shoga ndugu yetu, wewe unakuwa una mambo ya kishoga shoga, mambo ya kike kike. Cha kupoza ndugu yangu, maisha mabovu ndugu yangu, unakopa mke wa mtu ujue kwa jinsi ambavyo uliko, maana una tamaa za kijinga jinga. Sasa ile tambo umeondoka nayo ili iweje? Au nikutafutie kitofa chochote.
Atauponza
Mimi kama ningekuona kitofa hapa mimi ningekutwika nacho kichwani, mimi sikuelewi ujue.
mdogo wako atauponza, mdogo wako atauponza uninja, mdogo wako atauponza. Afu wenyewe tauni kaja jana tu mtoto 2000 tu kwa mtoto kwa 98 tusibishane kabisa mdogo wetu. Wewe wenyewe tauni umekuja jana tu, afu ajifanya yeye ndo wewe, ndo nunda, wewe ndo nani, au kwa vile unavaa vipileti ndo maana uje na wewe trouser au
Oa, oa, mshamaliza kuimba tarabu wanangu, au sio? Mimi sichekeshi wauni, au sio bwana? Nyenyewe mnanijua yani. Nikilitaka langu nalifanya.
ah au vipi?
Naona najua maisha, au sio? Wewe unajua maisha mwanangu? Wewe unajua maisha? Nyinyi mngekuwa mnajua maisha mngeleta tamaa nyinyi wa shamba, afu sikilizeni wanangu. Mimi sifagilii. Umeziona hizi? Hizi hata mbuzi anazo hizi mwanangu.
Nini sasa? Ah, unaona mtoto.
Na wewe mwanangu Rasta nakwambia tena mara ya pili. Umemwona na mdogo wako unampampa mapembe au sio mwanangu? Oa, ile trailer au sio picha kamili mwanangu kila nikiwaona. Alafu mimi nipo peke yangu yani kila nikiwaona.
Oh, tulia basi mdogo wetu.
Tulia kwanza oa wewe kila nikiwaona.
Acha dharau basi na mdogo wetu. Wewe vipi?
Huku kwenyewe kwangu, huku kwangu babu.
Mbona dharau? Au kwa vile kwako ndio jiona wewe ndio wewe au vipi?
Oa, huku kwenyewe kwangu wewe.
Kwa jiona wewe kofteli.
Eh, mimi kofu.
Wewe kofu au vipi?
Mimi kofu, unamjua cha kupoza wewe mshamba nini?
Wewe kofu. Yenyewe kesa kisela tumalizane kama hivi.
Wewe msela, wewe msela kidela mwanangu, wewe msela.
Wewe si unajua kwamba hapo upo mtani kwako.
Oa, sikilizeni wanangu akinaisha au sio bwana?
Sema ninja. Wewe mdogo ongea kwa mdogo wetu ninja huyu.
Oya. Sikiliza, oya, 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 sikiliza ujue mimi sikuelewi, ujue design mwenyewe sielewi, mimi nishapagawa, mimi nimepagawa roho mpaka akili kumama.
Wewe lazima usinielewe.
Umesikia, umenielewa hivyo?
Wewe
Au una kubwa hapo? Una kubwa hapo?
mtoto huyu, mtoto ninja huyu.
Mwanangu mimi najiamini sina chochote.
Eh? Hauna chochote sio?
Mimi mikono yangu tu mwanangu mwenyewe najiweza, au sio bwana? Mambo ya kubwa kubwa.
Oh, ninja sikia. Ninja sikia. Ninja, ninja. Masunga bwebili kwa kitaa.
Oya,
Huyu hapa wenyewe sasa kuna kadamnasi ya watu ndio maana anavimba anatamba jiona yeye tembo. Sisi tukubali kwa masungula.
Ni washamba nini?
Ila kesa ya masela, polisi ya ye. Polisi ya ye.
oya, kwa hiyo umekubali design kaondoka na tambo wewe, si ndio? Umekubali.
Huyu mtoto tu mwenyewe sana naye. Tutamalizana naye. Oa.
Oya, mimi sielewi kuna deki
Oa ninja sema nini? Sema nini? Sema nini? Hapo tunajicholesha si wakali. Tuone kama mita michafu sasa mdogo wetu afu tuone sasa.
Oa, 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 oa. Nyinyi mikondobwe tu wanangu, nyinyi mikondobwe hamnitishi. Yaani nyinyi mikondobwe wanangu. Tikiseni matiti namna hii washamba nyinyi.
Tunatikisha usiku wa leo sasa usiku sasa.
Tikisa wewe Isha Mashauzi. Unafikiri mimi nafagilia matozi? Oa wewe. Bad face mwanangu, sura mtumba hii hapa. Oa wewe, umeiona hii? Oa hii namba nyingine wanangu. Alafu nyinyi mikondobwe tu wanangu hamnitishi.
Oa wewe. Oa sikiliza.
Eh.
Sikiliza, wewe mwenyewe mamba alafu mamba wewe tunakufuga kwenye beseni sasa.
Eh. Mimi mamba mazuna. Mamba mazuna.
Yeye mamba alafu tunakufuga kwenye beseni.
Mshamba. Kakunene nazi wa shamba nyinyi mikondobwe. Mimi siwafagilii nyinyi watoto wa oa.
Oya, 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 wewe sikiliza ujue usio unatamba tamba sana kwa vile uko mtaani kwako, tunaweza tunakuweka na mtaani wetu tunaweza tukaufunga dakika mbili tu.
Shamba nini? Wewe unaweza kufunga
Oa, oa.
Mimi naweza nikafunga mtaa huko na tamba tamba kina nini.
mtaa, wewe funga oa wewe funga kibwebwe. Funga kibwebwe wewe ufunge mtaa unajua unaitwaje wewe mshamba ni nafu mwanangu unapoonekana wewe. Wewe Zuchu watu kuelewe vinywele design sampuli hizi.
Oa mtoto mbona ana matusi sana mtoto huyu?
Oya, achana naye kwa vile upo mtaani kwake.
Eh? Mtoto mbona ana matusi sana?
Tariki usinibie bwana, after shot usinibie bwana Tariki ya.
Nyamazisha wewe muongeongee na neno lako mimi sina, alafu mimi sina.
Stand by serious action.
Ya.
Okay, action.
Oh, mtoto mbona ana matusi sana mtoto huyu?
Kwa vile yupo mtaani kwake ndugu yangu.
Sema sikia mamba. Huyu mwenyewe mamba, afu huyu mamba wenyewe tumemfuga sisi wenyewe kwenye beseni. Atusumbui utuondoke.
Sikiliza.
Atusumbui tuondoke.
Afu siku zote design.
Oa nyinyi mikondogo wanangu. Hapo mwenyewe siwafagilie nyinyi wenyewe wa shamba tutekeseni maziwa watoto wa kike nyinyi.
Haya hapa tumeatikisa sema baridi tutakutana tuondoke ninja.
Wa shamba nyinyi.
Oa, mimi natia hasira
Oa ilo lenyewe tena
Tuondoke ninja.
zangu.
wanangu, haki ya Mungu naambia kila nikiwaona wanangu.
Au vipi?
Mikito ile ile wanangu kama mnavyojua .com.
Sababu dogo wetu sikia, hii si trailer, tunataka full movie kama michafu yote tuione sasa usiku wa leo sasa.
Oa we kama unavyojua mwanangu au vipi?
Tuondoke ninja.
Wa shamba nyinyi.
Unatujambisha uongo, unatujambisha uongo, unatujambisha uongo.
Tikiseni maziwa nyinyi.
Tuondoke, tuondoke mwanangu, tuondoke.
Eh? We tulia tu, we tulia tu.
Utulia sasa.
Si mtaani hapa, si mtaani hapa. Nitakuonesha sasa.
You.
Baby,
Me I no sleep, baby, without you.
baby,
Me I no do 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 without you.
without you.
Me I no bragaja without you.
We ni ice cream, una ladha tamu, hauna uchachu kama ndimu, wengi wanakufahamu. We bidhaa dimu, haushuki samani, yani masela mabosi wote wanakutamani. Vile ukilaundi mama, mi na data na huo mwendo njo chill kwa superstar, mi nimekuwekea marengo, taka nini mama? Wesema
Baba, unatokaje?
Natokaje vipi?
Namaanisha unatokaje ndani umeniachia hela ya kula?
Nikuachie la kula kimisingi ipi? Kwani wewe nilikwambieje? Afu wewe usitake kunichanganya ujue. Ndo kwanza kumekucha sasa hivi, ndo kwanza kumekucha asubuhi, usitake kunichanganya.
Nakuchanganya vipi sasa?
Kipindi naishi mimi mwenyewe tumbo langu lenyewe tulikopo shida kuliendesha. Umekuja wewe. Ah, na iko kiumbe cha tumboni. Unataka kunipa shida? Wewe kama uelewi basi nenda kwa kakako. Mimi mwenyewe maisha yangu magumu. Sawa wewe kishawali. Kama unataka kaa, mimi sikukatazi. Wewe kaa.
Sio kama nataka nikae mwanao humu tumboni.
Sina hela mimi. Tumbo lako hilo la kwako la kwangu.
Alafu unaniongesha mambo ya kaka. Kaka ndo mwenye ujauzito au?
Tumbo la kwako hilo.
Ah, mtu mwingine sio hata ikoje.
mdelo na kusifia, wanasema haunaga scandal.
Mapacha, mapacha, siwezi mwacha, anta data, so data, so data, mana pancha. Ayu.
Unaenda pita kunipita unanipita kama unioni.
Acha tu.
Nimekuja pale kwenu sijakukuta. Uko umeenda wapi?
Pale kwetu tena. Pale kwetu mimi nishaharibu pale muda.
Eh. Umefanya nini tena?
Shogangu nina mimba. Kaka kanilimba hiyo mingumi shoga yangu, kanitimua kama mbwa.
Mimba ya nani?
Ya yule asidikoini.
Dikoini.
Eh.
Asdikoini.
Eh.
Eh. Kwa sasa imekwaje?
Ndio hivyo shoga yangu, kaka kanitimua na hiyo mingumi mkuku mkuku. Kwa hiyo sasa hivi mimi naishi kule.
Kwa acid.
Shoga mimi sasa hivi shule haingii wala haitoki. Hapa penyewe nishapata mtaalamu, yani namaanisha dokta. Ameniambia kuhusu masuala ya kutoa mimba nini nini nimwachie yeye. Kwa hiyo hivi unavyoona mguu naenda kwake.
Unakutoa mimba.
Eh. Eh. Sema nini shoga yangu? Ili swala likisha tu la kutoa mimba. Ukisikia kwa kama mtu anatafuta mfanyakazi wa ndani, mimi nipo shoga yangu. Kazi za yaani sasa hivi kazi yote mimi nitakayopata iwe ya ndani iwe yote mimi nafanya.
Kwa kusema unaacha.
Shule tena.
Haya poa basi baadaye tutawasiliana.
Haya.
Haya poa.
Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, mimi ni mwanaume. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, cheni nijitume. Niko full na siwezi chagua kazi, nipe deal tuishi vizuri mzazi. Wauni washafeli, nani akokoa jahazi? Ukiniletea ndomboro ujue nalusha ganzi. Bendera.
Hello. Nzuri. Kwema. Ndio. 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 Ah, si ameumia sana. Ah, sawa, sasa mimi niko mbali kidogo lakini jioni mimi nitapitia hapo, sawa?
Daima wezi dondoka kijana na waza mic mistari niweze dondosha, siwezi kufroki work masnicho ataniona lofa Miki pants cha masera na buza ndo napotoka malapa feki dema ntawanyohosha na siwezi kufunga break na spidi za hidi ya chopa kimziki sitetelekwa kiniona na niogopa afe kipa afe back na imani nami nitatoka. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa.
Ah, vipi sasa ngoja kupoza.
Bila kuchoka hapo doku vipi?
Sema kawaida.
Chewa mwanangu.
Bila kuchoka uongo.
Mpango mwanangu.
Boss wewe tunaingia geto ground majambia mashuka nini ndo kama vile sina fika ground hamna hata mtu.
Sasa kujambia mashuka vipi na mbona niambia tarabu simu simu tujaokota simu muda wote nyinyi mnapiga piga simu, sisi tunataka kuokota mnakata. Afu dakika mwisho tunataka kutia ndala tunasikia oh watoto wamekuja chini wametambatamba wameondoka. Afu sasa hivi mnakuja kutongelea ongelea tarabu. Afu sikiliza mwanangu. Si wenyewe mazingira ya kweli au sio mwanangu? Sisi tuna familia. Tukipiga simu za kazi huko sisi tunaenda kubaruza huko, sio nyinyi mnataka tuje kuimba imba tarabu kule chini kule, sisi wa design sampuli mwanangu. Wewe mpango wako vipi wewe doku, wewe maisha ya kweli mwanangu?
Sio familia askari wangu, sio wenyewe tunafika mpaka pale na wapigia simu, sisi tuna familia ndio tumeacha mambo yetu kibao wenyewe kwenye unavyoona. Au sisi hatuna mambo yetu akina familia.
Ah.
Eh.
Sikiliza sasa nyinyi mnaleza bato au sio?
Si muda wote na saa yote naweza bato.
Mnaleza bato. Ila msimlete ule mwimba mkondobwe, si mwimba mkondobwe mtalia, si nini, msimlete kule chini kule.
Ya muda wote na saa yote.
Si hatuimbi tarabu mwanangu, kama mnaleza bato mimi mwanangu si mnamjua ile chafu yangu yenyewe haichekeshi.
Sio kuimba tarabu, nyinyi mna mapepe mmekimbia bato kama hivyo bato nyinyi hamliwezi yani askari wangu mimi nakwambia bato hamliwezi yani.
Au vipi mwanangu doku, usicheke mwanangu, mwenyewe nakueleza maisha ya kweli ujue.
Sio kama nacheka ujue afu nachukulia poa ujue. Kwa msanii tuseme mtamuimba tamu mkondobo sio muimba nini sijui.
Ah, mimi sinakopa necharali doku, mimi nakopa necharali au sio bwana?
Kwa asidi kwa nini unamuita muimba tarabu ujue uongo unamuita muimba mkondobo sio nyimbo gani hizo?
Asa yule mwanangu yule mtoto yule si afu wewe vipi mwanangu, maisha ya kweli yule anaimba tarabu tu.
Anaimba tarabu ule uongo.
Alafu mwambie sasa, sikiliza, kama analiweza kweli bato au sio bwana, apange siku atuite machizi tuje kubaruza. Si wenyewe tufagiliwa shamba mwanangu, mwenyewe unaelewa mwanangu.
Sasa sio sisi tupange siku, nyinyi mmeshakimbia, yani nyinyi mmeshakimbia bato tayari bato hamliwezi tu.
Ah.
Eh, kwa sababu wewe unaonekana wewe msemaji wake.
Kwa hiyo chafu yangu mimi na wewe leo unaifanyisha na yule mkondobwe, mwimba mkondobwe, wewe kweli mshamba mwanangu. Sasa sikiliza maisha ya kweli. Pangeni muda, pangeni siku mwanangu, tunakuja kubaruza. Alafu muone sasa
Sio hivyo bwana cha kupoza nakwambia, nyinyi ndo washamba, nyinyi ndo bato hamliwezi kwa sababu nyinyi mngekuwa wajanja mngekuja mpaka ground. Sisi tumefika mpaka eneo la tukio, nyinyi ndo washamba mmekimbia bato sasa.
washamba au vipi mwanangu?
Eh, nyinyi ndo mmekimbia bato.
Sio sisi tunatia ndala kule, tunaacha mishemishe zetu mwanangu kwenda kukusanya maokoto huko, tunatia ndala kule chini, afu dakika mwisho nyinyi mnakuja kuzingua mwanangu, tunakuja kuharibiana.
Baridi mimi nasikia nyinyi tumvute uzi sasa tumpigie mtu simu nyinyi muda wote si mpaka hata usiku wa manane. Baridi tu bado poa tu.
Sio mnakuja kurupu kurupu tu amtoi kolu.
Wasema baridi askari wangu hapo kwenye bado chewa mwanangu.
Baridi hapo mwanangu bila kuchoka.
Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana.
One take. Yeah, kokoriko morning, ha kumekucha. Napiga goti kisha namshukuru Muumba, maana bila yeye singeiona siku mpya na hata soto.
Blaza Koba. Kaka, vipi?
Safi. Vipi?
Blaza Koba.
Naam, naam.
Vipi kaka?
Safi, habari zako?
Upo?
Nipo, mambo vipi?
Dar es Salaam hii?
Dar es Salaam kitambo tu mshikaji wangu.
Unajua miaka mingi blaza hatujaonana.
Nipo. Ni kweli unachokizungumza.
Ah, mimi kaka namshukuru Mungu bana.
Au sio?
Lakini juzi bana mdogo wako wakati natoka mtaa Mnazareti hapo nimekabwa.
Umekabwa
Unajua hiki kitaa kimeshakuwa kitaa kichafu eh?
mchana kweupe au usiku?
Nimekabwa hapo mtaa Mnazareti natoka zangu kutoka, si unajua ndugu yako mtu wa mishemishe. Narudi zangu nyumbani ghafla tu kakutana na jamaa kanikaba rafiki yangu. Sasa yani hivi ninavyokuambia nimetoka zangu polisi kwenda kuchukua arabi.
Mwanangu umekula ya moto. Ilikuwa ni tatizo. Kwa sababu gani nasema hivyo? Nimepigiwa simu nikiwa barabarani na kwenda kwenye mishe zangu pia. Nikaambiwa bana, mdogo wako amepigwa jana na vibaka na akanyang'anywa mkoba hapa alipo akaumia. Kwa hivyo kama uko karibu fanya haraka ufike huko. Umeshanielewa? Eh?
Sawa.
Sasa mimi ndio hivyo naelekea, yaani tumekutana hapa, wewe na tatizo lako na mimi na tatizo langu. Au sio bwana? Eh? Lakini ili tatizo nafikiri tutalimalizaje?
Mi naona kitu kimoja kaka. Hapa ni kwenda tu kwenye vyombo vya usalama tuweze tukapate nguvu, waje wakamatwe hao vijana kwa sababu ni vijana tunawajua.
Haupo sawa, lakini mimi nilikuwa nafikiria kwamba tuanzie serikali za mitaa, tuone wenyekiti na wajumbe na nini, wao ndio watatupa information nzuri, kwa sababu mimi na wewe tambua tumewakuta japo tuko long time hapa, au sio?
Kwa hiyo haya matatizo itakuwa najua kwa wakati mwingine, si ndio maana yake? Basi haya, mimi nikutakia kila la kheri bwana.
Basi blaza Koba, mimi hata mimi nikutakie kila la heri blaza.
Maisha je.
Haya.
Mawidi, hali baridi, mama nasikia baridi, come closer nipe mwili.
Haya blaza.
Ah, yeah, yeah. Without you baby, without you.
Haya, nawasikiliza wanangu.
Maana kama ulivyoniambia mtafuta msichana kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani. Nimempata ndio huyo hapa nimemleta kwa ajili ya kusaidia kazi za ndani hapa. Kwa hiyo mmeweka ndio muongee mkubaliane.
Aha, karibu.
Asante.
Ana tabia nzuri huyu. Ana tabia za ajabu ajabu kweli.
Hamna maana tabia mbaya rafiki yangu namjua.
Mm?
Hana kweli.
Unamtetea kwa sababu rafiki yako.
Hamna mama, naaminika tu mbona.
Maanake mitaa yenyewe imeshachafuka hii. Si wanawake si wanaume. Mm?
Hamna, simtetee ila kweli.
Binti, mimi nahitaji kweli binti wa kazi. Lakini kama utakubaliana na masharti yangu, utapata kazi. Jambo la kwanza, muonekano wa mavazi yako sijaupenda. Nahitaji binti ambaye anavaa mavazi ya kujistiri. Sawa? Lakini kuwa na adabu pia, tuheshimiane, kila mtu amheshimu mwenzie. Kuwa na nidhamu kwenye kazi. Na kama una tabia za ajabu ajabu, kikweli hatutaweza kuishi wote. Kwa hiyo kama utakubaliana na masharti yangu, nitakupa kazi kama uko tayari kubadilika. Sawa? Kama umekubaliana na hilo halina shida, kazi umepata.
Asante dada.
Nashukuru kwa kuniletea binti.
Haya, mimi nafurahi kama nitakuwa nimekusaidia.
Ndio.
Haya, na wewe utulie ufanye kazi sasa hapo. Usianze kusumbua sumbua. Umesumbua nataka kazi ndio nimekuleta hapo ufanye kazi.
Mimi sina shida shoga yangu. Sina shida.
Haya.
Na karibu sana.
Asante dada.
Na
Na mtoto naye huyu tu.
hapa na mtoto mmoja tu. Na sina mtoto mwingine. Kwa hiyo kazi kwako.
Haya, asante dada.
Na karibu sana.
Maana nilikuwa na shida na kazi.
Uhitaji kweli na ufanye kazi kweli.
Haya, kazi ndio hiyo nimekuletea, utulie sasa.
Sawa bwana.
Na.
Iwe mbwaimi wala staki makuzi, iwe mdundiko singenge ama ni bluzi, leo taluka vyovyote, lengo tuka tungwa nyuzi, nipe kipaza nifoke hadi kokoriko, niwape vibe wana na shango popote lipo.
We nini we design siku hiyo ndugu yangu, mimi nipo na mama mtu ndani unapiga piga vigelegele. Oh sijui design hivi na hivi hivi na hivi hivi na hivi. Vigelegele vya nini mwanangu mpaka unataka kunifukuzia ndege wangu design mazingira gani? Kama light kama ningekupo nipo karibu na wewe, mimi ningekupiga makali kweli.
Sema nini juu wadogo zetu nyie? Yaani sio kuniambia mimi utanipiga makali ni wadogo zetu. Kwa sasa kwa sababu mnaongoza, yaani mnaendekeza endekeza zipapsi hizi wadogo zetu mshakuwa kuwa mnachipukia chipukia nini? Sasa mmeanza kuleta leta dharau nini mpaka mnatuambia sisi mtatupiga makali. Kwa hiyo unaweza kunipiga mimi makali mdogo wangu?
Asa unaongea nini wewe kinyago wewe? Design sikiliza ujue. Kato Chris hauwezi kumshindanisha na msanii wenu. Nyie msanii wenu wenyewe jibwa koko tu lina bwaka bwaka tu. Anaimba nini? Anaimba nini?
Sana nikwambie kitu wewe mtoto. Yaani msanii wenu huyo Kato Chris umemwona mtoto mdogo? Yaani huyo ni kama zao dogo dogo unalipanda afu baadaye unalichuma mwenyewe. Asidi Koni ni mtu mbaya sana hapa kimtani mtani kwetu wanamjua. Alafu wewe unajisahau. Unasema mara wewe nilikuwa na mama mtu si ghetto, mara wewe si saizi nilikuwa kwenye harakati zangu za kutafuta pesa, nyinyi watu wadogo bado amuliziwa, bado amuliwezi. Sema nyinyi mmekimbia juzi hapa nimekutana na mtoto mwenzako hapo hapo chini chini hapo, wamuta cha kupoza, si unajua? Na nimekutana naye anaongea ongea kama wewe hivyo hivyo, si unajua? Sema nyinyi kama mnataka bato, si masaa 24 tupo.
Sasa ndugu yangu nikwambie, huyo Asidi Coin huyo kwa maisha yao hapo sasa hivi hayawezi. Mtu wenyewe anamiliki simu gani? Yule ana mbala, ana madude kama.
Wewe dogo, kwanza sikiliza kwanza, anza kwa maisha kiuni, nataka nikuelekeze. Si unajua? Kwanza wewe mjomba mdogo wako Vina kisha kula tambo la mjomba ujue, si unajua? Kisha kula tambo la mjomba. Sasa tunawataka kwenye bato kwa lazima, kwa shari. Si unajua vyovyote mnapotaka nyinyi. Alafu tunamtaka na dogo Vina vyovyote mnapotaka nyinyi.
Oya, sikiliza ujue, sikiliza maisha yao, hayo maisha ambayo unayotaka wewe.
Usiniambie chochote mdogo wangu, niambie kitu, uniambie kitu mdogo wangu. Uniambie kitu mimi.
Kusikiliza ujue maisha yao sio maisha, ujue design umenichukulia mimi kiboya, usinichukulie hivyo ujue. Alafu tena mwisho wa siku ujue design usifananishe mafuta na maji ujue. Maji yatakuwa maji na mafuta yatakuwa mafuta ujue. Maisha yako mimi siyapendi hiyo. Mazingira yangu kudirect mimi nayataka ujue, mazingira yangu mimi siyapendi ujue design.
Mwisho wa siku tutakuja kugombana wenyewe kwa wenyewe ujue. Si mmesikia nyie? Na katika bato kuja tunakuja na design yala na simu yangu mwenyewe mimi naitaka, alafu na design usinifanishe na vina ujue. Design vina vina na mimi vina ujue, alafu tuko tofauti. Ye kishandu mdogo, mimi kishandu mkubwa. Maisha yao sio maisha.
Kwanza snitch sio mwana, usisogee tulipo, na ukijipendekeza takupa hisia za kifo. Tachezea mikonde michaga mpaka midigo na tapoko mafuta milangi mpaka mipiko, na ukija kukulupuka machizo shakula jicho. Fuck. Tunatisha kama kiza, wakituona wana feel die because isometaka.
We sister. Una uko wapi? We sister. Oh sister.
Wewe naye vipi? Mbona piga piga sana makelele? Eh?
Vipi ndio sababu muda wote da sister naita wewe, kumbe upo unanisikia hapo umeniambia misingi vipi?
Shwari. Makelele ya nini sasa? Yaani wagi ujagi kwa taratibu yani.
Uleshi. Ah, kistaarabu nije huko kwenye menyume yani kama mchawi. Alafu ule mjusi wako ulomkuta nje vipi yule? Mbona simuelewi?
Binti wa kazi.
Binti wa kazi au sio? Binti wa kazi mbona uniambie? Yani unakuja tu sasa hivi ndio binti wa kazi. Vipi?
Kwa hiyo nataka kile ninachokifanya nikwambie.
Dada yangu wewe lazima unielekeze bwana, 1 2 3.
Na ndio nishakwambia sasa.
Ndio umeniambia au sio?
Eh.
Unajua chonifanyia hapo nje wewe kimjusi chako? Unakijua chonifanyia nje?
Najuaje? Wewe ndio niambie sasa.
Yaani mimi nakuja wewe da sister uko wapi? Anakuja, onka mwangalie nani nini nani simuelewa nibinulia mdomo ule mtoto mimi akunibinulia mdomo ule. Sasa sikiliza da sister na kuelekeza kistaarabu ujue. Mimi ule mjusi simtaki humu ndani humu.
Wapo watoto wa kiume ambao wanajitambua na wanafanya kazi bila hata kuambiwa. Lakini kwa sababu ya akili yako imejaa bangi ndio maana huwezi kutambua kitu kama hicho.
Sasa sikiliza, hizo kazi zote namaliza mwenyewe mtu mbaya, au sio bwana? Kama kuosha vyombo naosha vyombo, kama kupiga deki napiga deki. Hiyo kuhusu masotojo pale jikoni mimi mwenyewe namaliza, yani au sio bwana? Mimi mwenyewe kwenye mazingira yangu mambo ya masotojo ndio niambie kitu. Alafu na hivyo vichenji upo kwa unamkinda ule pale unakuja kunimaliza mimi. Yaani hapo mimi ndo namaliza hapo.
Na ulikuwa wapi muda wote kufanya hivyo vitu mpaka nikapata vitu?
Sirudi. Nilikuwa wapi vipi? Nilikuwa wapi vipi? Time moja wanajiongeza wananielekeza, sio naletea letea watu wa ajabu tu, watu wa misituni wale mijusi kengele.
Vitu gani vya kuiba TV na kwenda kuuza?
Umeona sada sister? Hapo wenyewe muda anakuja humu ndani unajua nimekutana na fundi hapo road hapo. Kanielekeza kila kitu bwana, TV ishapona mchawi elfu hizi 30,000. Hapo wenyewe wewe kinda ponda hapo au sio bwana, mimi nikamaliza kila kitu kule nileta TV wako. Ishapona kila kitu hapo. Yaani hapo wenyewe ndio umenikumbusha wewe. Maliza hapo uzushi mimi nijichenge wapi. Sitaki kesi.
Nenda kaponde, ukakinde wewe, upate 30,000, urudishe TV yangu hapa.
Ah.
Eh.
Kwa hiyo kupeleka kwa fundi nipeleke mimi, vichenji nitoe mimi au sio?
Sasa kumbe wewe si ndo mwanaume?
Nikakinde nikaponde.
Kakinde kaponde, lipa 30,000, urudishe TV yangu hapa.
Hiyo chewa hiyo da sister. Na ule mjusi kwanza sitaki kumuona. Mimi nikija humu namharibia dakika 2 tu yani.
Nimemleta mimi, hujamleta wewe. Na atafanya kazi za humo ndani. Sawa, hela natoa mimi. Kama unatoa pesa yako, basi utamfukuza. Lakini kama anatoa pesa yangu mimi, ataendelea kuishi humo ndani.
Sasa sikiliza da sister, hapo wenyewe kafanya shughuli zako. Mimi najua cha kukinda kuponda. Kuna mfeni kule sijui kuna mnini ule mfiji wako wenyewe mimi na ufokwa fokoa nyuma ule.
Na ukiendelea na hizo tabia zako, mimi mwenyewe nitakuchukulia polisi.
Polisi au sio?
Ndio.
Hapo ndio hivyo sasa sister, hapo wewe kinda 30,000 kama huna mimi nitajua tu mwenyewe najipoza nini humu ndani kwako, mimi naenda kugomba TV. Sio unanipa lawama eti wazee wazee, mimi nanitishia wazee au sio?
Nisikilize.
Wewe vipi?
Kakinde kaponde mwenyewe, upate 30,000, ukakombe TV yangu irudi hapa.
Au sio? Au sio?
Eh, ila hela zangu sitoi.
Au vipi?
Eh, usitegemee kwamba oh, mimi ufanye kazi huko uvute bangi uje uchukue hela kwangu. Hiyo sahau kabisa.
Sawa.
Eh.
Hapo wenyewe umepona mavumba yako umeitika. Mimi nilikuwa nakuja kikofu hapa ningesikia jini ningepoza kule mipasi yenyewe ile pale. Mimi nakuja hapa yani kwenye.
Oh, winner, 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 we do. Let me make you laugh, baby, now I do. Shua, shua, shubi, shubi, do. Shubi, shubi, do, shubi, do, scooby, doo. Ai, baridi. Mama nasikia baridi. Come here, give me my weedy, my weedy.
Ah! Mjomba Dani Kupa.
Mkokolelo.
Maana mimi jina yenu bana kama nukta. Vipi anko?
Wewe sinaona na ngeng nini umelewa au sio?
Hata mimi kama unavyoniona mimi niko fiti kali kiti.
Na hivyo uko fiti mjomba.
Eh, mimi niko fiti. Au mimi nikae vipi? Stand up au sit down?
Hivi ankoli, kila ninapokuona wewe, kila ninapokuona wewe mjomba. Yaani unayumba yumba. Sasa ndio maisha gani unaishi mjomba wangu?
Bana mjomba bana, mimi nashukuru kukutana na wewe maana kama umekuwa kama Jesus, na unajitokeza tu. Mimi nina shida mjomba wako tena nzito.
Yeah.
Juzi natoka zangu mitaa hapo ya Mnazareti mjomba. Kula kona tu nikalangeta.
Wamechukua simu yangu. Umenielewa lakini?
Umeona? Ndio kitu ambacho nachokwambia. Kitu ambacho nachokwambia kila siku mjomba, mtungi. Ndio maana nakukuta mazingira magumu ambayo wewe mwenyewe utegemei. Angalia leo tena unachukuliwa simu sijui na watoto wadogo wao kuchukuliwa simu maeneo haya. Lakini mtu anakuchunguza kwa kwamba ushalewa. Yaani una bora achukue tu mali. Umeona bwana? Aje alikuchukulia mali yako ni nani?
Sasa mjomba, ina maana mimi kuwa hivi ndo unaanza kunishambulia na maneno kama hayo?
Mjomba.
Mimi nakupa tu matatizo yangu mjomba. Mimi nimeibiwa simu, nimeonana na doku pale, nimempa tatizo langu. Naye naona ana rewind, sijui naye simu yenyewe kaipeleka wapi, sielewi. Sasa nimekutana na steering mdogo au steering mkubwa sijui. Unifanyie hilo jambo, kanitafutie basi simu yangu, na unaanza kunipa masharti.
Sikiliza mjomba. Kesi yako wewe itakuwa na mzunguko kwa hapo ulipo.
Namfahamu, nikimwona hivi mimi namfahamu kabisa.
Kabisa.
Ni toto moja hivi jeusi kama Idi Amin.
Shanisoma. Ila kitu kikubwa mimi naomba kama kweli unataka mali yako, asubuhi mapema mimi nitakutokea mimi nyumbani. Maana nikwambia uje wewe utakuja uko ngenge vile vinaweza kupitia maeneo. Mimi nakutokea mimi nyumbani pale mjomba, utanielekeza na tutajua tunafanya jinsi gani. Kifupi kwamba mali imerudi. Sema mjomba, mazingira mtungi sihataki tena.
Yaani unajua nyinyi bana ndio michezo yenu. Wewe mjomba unisaidie mpaka niwe fresh, si ndio?
Sasa doku nesi mchekelea mjomba. Ndio maana kwamba ukilewa sometimes unapeleka kesi zako, sio? Ndio maana kwamba sasa hivi unaweza kesi ya bata ukamkamata kuku. Ushanisoma. Cha msingi sasa, nenda nyumbani, mimi naondoka na harakati zangu mjomba, niko faster kwa wewe.
Kusoti. Ongeza Sawa mjomba. Kesho basi mjomba.
Haina noma.
Una buku hapo mjomba?
Nalo sema na kazi yake mjomba.
Never go without you. Without you, me I no breathe, baby, without you. Without you, me I no walk, baby, without you. Without you, without you, darling, without you. Me I no sleep, baby, without you. Me I no do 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 without you.
Simu yako imenishtua dadangu.
Yaani kaka, wewe acha. Jana wakati naenda kazini asubuhi majira saa 12, vijana vinyago ushindo wamenipitia wakaniibia na mguu kidogo wameniumiza kama nimestuka fulani hivi na bega kwa mbali.
Ndio. Walikuibia pochi rangi gani?
Nyeupe, pochi na simu, vyote nilivyokuwa navyo.
Ah. Wale vijana nakumbuka mimi walinipushi pia wakati nafanya mazoezi eneo yale.
Walikupushi.
Nilikuwa nafanya mazoezi ndio. Lakini shangaa kuona tu pikipiki imekuja imenipiga mkononi nikaenda chini. Na halafu ile begi nimeliona kweli nyeupe. Alafu wale vijana mimi nawafahamu. Ya, nawafahamu.
Mwenyewe unajua wote?
Wale vijana mimi hawanitishi hata kidogo. Wale vijana wa Buza nawajua.
Unajua kaka?
Ah, lakini sasa nataka nikwambie kitu kimoja dadangu. Nadhani wewe mwenyewe unanifahamu mimi vizuri. Kakaako jinsi nilivyokuwa mafia. Koba mimi nilivyokuwa mafia, koba hizo ujana wangu wewe unafikiri utanifanya nini mimi?
Na ushikiki kwa wazazi kabisa yani.
Wanamchika sharubu paka, hawajui kwamba paka ni sawa na chui.
Sasa kaka, naomba tu nisaidie niweze kupata vile vitu, hasa simu ndio kila kitu na kwenye kazi yangu.
Simu yako, mkoba na maumivu ulionayo yatalipa yote. Niachie mimi. Utafurahi, wala usiwe na wasiwasi. Kila kitu niachie mimi. Mimi ndio Koba Gorila, Koba Kobila, Koba Kobela, Koba Kobelo. Mimi long time, mimi nishakunywa sana damu ya mnyama.
Sawa kaka, yani wakomeshe kabisa hao vijana vinyago ushindo.
Nitawakomesha dadangu. Ishi kwa amani eh?
Haya sawa kaka, nitashukuru.
Kuwa na amani.
Sawa kaka yangu.
Natoka.
Haya, msalimie na wifi huko.
Haya.
Design si unajua tena ndugu yangu. Mimi kanichukulia mimi ng'ombe.
Ushukulie ng'ombe.
Kanichukulia mimi ng'ombe design na mazingira yangu yenyewe kachukua. Si unajua tena mazingira si ilikuwa siku zile za sisi hatujengezana kwenye bato lao lile.
Ya.
Ananipigia simu mimi design usiku, mimi nimelala na mama mtu ile. Cheleko cheleko kibao mwanangu, vigelegele kibao mwanangu, design mimi kambe design ndo kukutana naye ndo nikana nampa sama na makolu yake. Naambia bwana design we kinyago 1 2 3 umenifanyia hivi na hivi na hivi, sasa wewe unafikiri inakuwaje?
Unajua lile mwanangu ile kinyago dogo. Kinyago cha mpapule kile.
Ndio huyo huyo kinyago ndugu yangu.
Sasa bali lija. Sasa hivi ishakuwa vita mtaani hapa. Ishakuwa vita. Kwa hiyo mwanangu sasa hivi tukitembea tusitembee kama mishikaki yani ile mitatu tunabandana bandana hivi mwanangu unajua.
Ishakuwa vita.
Sasa hivi tutembee ili tujikoki kweli. Toka na kubwa, toka na kubwa.
Asa design je, mimi mwenyewe jana mwenyewe si niko nipo ovyo ndugu yangu, design si niko ni design sijabeba hata kubwa ndugu yangu, yani sijajipigilia kabisa. Mwenyewe kwa najiamini.
Au vipi?
Umeona? Sasa kale katika kukutana naye yule naye design hivi na hivi, sasa mimi kwa sijajua kama mazingira. Mimi yale mazingira mimi nilikuwa nataka niende nikaabane kule.
Ya.
Kwa hiyo nilikuwa sipo kikazi zaidi.
Ya.
Leti kama ningeopo nipo kikazi zaidi mwenyewe ningejipigilia, alafu tena mwenyewe angeona. Yeye si anajifanya championi.
Ishakuwa vita sasa hivi. Yaani sasa hivi mitaa sasa hivi ishachafuka, ishakuwa mitaa michafu sasa hivi. Alafu wale watoto wa hivi wale, unaona? Watoto wa hivi wale sasa hivi si batazari wazee wa hapa.
Kabisa.
Kwa hiyo mwanangu sasa hivi imekuwa vita.
Imekuwa vita
Na hilo bato la baadaye, hiyo sio bato tena, hiyo ishakuwa bonye.
kabisa ndugu yangu.
Hiyo mpaka tupate mali.
Mimi nataka mazingira yangu tu, na mwenye nishampanga ndugu yetu Kado Chris kwa design ile wenzetu mazingira ya bato, lakini hatufanyi chochote. Mimi nataka niondoke na mazingira yangu tu.
Yaani bonye. Ya.
Umeona? Alafu tena kama mbwai mbwai. Wadogo zetu wote mimi nishapanga cha kupoza naye design hivi na alafu sikiliza nikwambie.
Ya.
Kanipangilia ujue design na mazingira cha kupoza. Sasa mimi namwambiaje?
Ya.
Yule kinyago na yule kinyago. Sasa vinyewe vinyago sasa unaniambia mabaiza za vinyago. Umeona? Wewe kinyago cha mpapule, yule kinyago cha Kimakonde ana mieleni huku na huku. Japokuwa ndugu yetu lakini ndio hivyo naye ametukwaza kafeli.
Kafeli. Amini.
Tunajua tena. Haiwezekani design mwisho wa siku acha aondoke na tambo. Umeona kazi tumefanya sisi. Umeona alafu na design mwisho wa siku anabeba tambo anaondoka kwa vile tumetumia pikipiki yake. Kwa pikipiki gani ikaenda kwa dobi ikatakata. Pikipiki zikiitwa ile itaenda.
Ile pikipiki mfupa lile.
Sasa unafikiri afu bado nusu tu tukamatwe na ule mfupa.
Ya.
Dharau tu design, si unajua tena.
Amna uchampioni sasa hivi babu, amna championi. Kuna bia mpya sasa hivi inaitwa championi. Sio the wakumbuche, unajua kumbuche. Unajua kumbuche ndo sisi hapa sasa, the wakumbuche sasa.
Naifahamu.
Kwa hiyo mwanangu, baadaye tukitoka hapa tujipigilie, kila mtu tujipigilie. Hiyo kwenye bato baadaye madude ama bato madude. Yaani kama bato la madude baadaye, ama cha mtoto yule mwenye mlembo, ama cha doku yule isha mashauzi wao anaimba mashauri yule mama Wazuchu yule, baadaye atuambie chochote kile.
Mimi ndo mikono mia.
Ninja champion sasa hivi kuna pombe mpya inaitwa championi. Wala ye tunawapa R5. R5 wanangu, unajua wakatiane vidole au vipi?
Yeah. Kabisa ndugu yangu, kabisa ndugu yangu.
Hiyo ishakuwa vita sasa hivi mwanangu.
Ishakuwa vita. Na si wenyewe sio wasanii.
Amna msanii sio piga panga wote. Sio wasanii bonye.
Kabisa ndugu yangu. Hamna wasanii, si mabonye tu.
Wale ndio mba mashairi wale ndio waimba mashairi. Kuna Khadija Kopa kule, kuna kile kinyago kama Zuchu kile, wale wote wale pale.
Kabisa ndugu yangu.
Sisi wakali.
Sisi wapiga panga ndugu yangu.
Sio wapiga panga, amna msanii kwenye kundi letu, sisi wote mabonye.
Sasa mimi najua kuimba nini ndugu yangu. Mimi kazi yangu mimi kupiga panga. Mimi naishi maisha haya ujue design kupiga panga. Buza yote hii hapa hii wananijua mimi mpiga panga.
Ya.
Au kuna nani ambaye ananijua katika hii mitaa yote hii?
Ninja ninja.
Mimi ndo ninja na mitaa yote hii design na mitaa michafu sisi ndo tumeitengeneza sisi. Sisi ndo watu wa mitaa michafu. Sisi ndo tunachafua chafua kote.
Mtoto kwa kupoza.
Mbele ya mic na kila ningiapo booth mimi najiona niko site na kogado ile kinoma mithili ya beat ya rado silizo nachoona hapa kufight ndo mpango sio zazi nafunika flow mpaka mavazi nitasani mwakinyo sio mandonga mtu kazi iko wazi kama milango ya wale wazinzi goli moja buku kwa 3,000 ndo ushindi. Tunatisha kama kiza, wakituona wana feel die because wametaka kupima. Hey! Wakileta vita tunaruka nao, wakileta shida tunaishi nazo, yani wakileta vita tunaruka nao, tunaishi nazo, yani paka kwao. Wakileta vita.
Unatoka unaingia?
Ah, mimi nilikuwa naenda hapo juu kwenye ishu zangu.
Da. Yaani na majanga nikajua hapa nitakukuta nije kwa nitulize hata kichwa kidogo.
Nini tatizo?
Unajua yule mtu wangu pale nyumbani, yule mke wangu. Kwanza nimemtimua.
Umemtimua tena?
Alafu kingine ambacho kimekuja kunishangaza, yaani mdogo wangu nimekuja kumkuta eti ana ujauzito.
Kweli una matatizo. Yule mwanafunzi.
Huyo mwanafunzi anasema kaja mjini kwa ajili ya kusoma. Tena safari kaifosi sana. Ilikuwa amenichanganya. Sasa nilichokifanya mimi nimemchukua, nimempeleka kwa bwana wake huko huko, nimeanzisha timbuli napo natoka kwa bwana wake.
Kwa hiyo unataka kuniambia huyo mwanaume kampokea?
Mimi sitaki kujua, yaani kwa hapa ilipofikia mimi sitaki kujua. Nimeshamkabidhisha pale, kama atamkubali au atamkataa hiyo itakujua wenyewe. Mimi sitaki kujua chochote.
Lolote litakalomkuta wewe ndio utahusika.
Najua hilo, lakini nimefanya maamuzi nikiwa na hasira. Sasa ngoja kichwa changu kitulie, alafu nikishaweka mambo yangu sawa, nitaenda kumwangalia. Lakini sasa hivi nina hasira sana. Yaani siko sawa kabisa.
Okay, niambie.
Mimi niko poa. Sawa, wapi ulikuwa unaelekea?
Hapo juu kuna issue zangu nafuatilia.
Alafu wewe Salma, issue zako unapiga kila siku peke yako. Alafu mimi kila siku nimechacha kama hivi, maisha yangu mpaka simu naweka bonde, unachukulia poa au sio?
Mimi najua wewe mume wa mtu.
Sasa mume wa mtu na mishe zinaingiliana vipi?
Unataka kuniambia huna issue yoyote ambayo unapiga?
Sasa mimi nakuja kwako nalialia, nataka bukutao, nataka bei gani, naweka simu bonde, ningekuwa na mishe mimi ningeacha kupiga mishe.
Cha kukusaidia hapo, Kwa sasa hivi nina mambo mengi. Kwa acha niende, baadaye nitakupigia. Kuna sehemu nitakupeleka.
Uhakika?
Uhakika, ila usiniangushe.
Sasa mimi nakuangushaje sasa mchumba? Wakati mwenyewe nataka hela nitumie ni shine, eh? Mimi nishachoka maisha yako kupigika. Sasa mimi mwenyewe natamani maisha ya kuishi kama wewe hapo kwenye mjengo, ni maisha ya geti kama hivi.
Na wewe utamiliki, ila unatakiwa kuwa serious.
Yaani hizo issue serious mimi ndo nazitaka. Yaani kama issue serious na mimi ndo nataka hizo issue serious.
Usiniangushe.
Mimi sikuangusha. Sasa unakaa kwenye mjomba mkali kama hivi, eh? Nafikiri mimi sipendi maisha yako kwa kile chumba kimoja ndo ni.
Basi baadaye nitakupigia, then tutaenda huko nitakupeleka.
Baridi basi uhakika.
Usiniangushe.
Haina noma. Dua au si? Nimekumisi sana mama mtu. Eh?
Mimi sasa hivi natafuta hela.
Ah, bo.
Yeah, who's the city? Stand up. Nakato Chris.
Beats on the beat.
Twende. Yeah, punch nzito zaidi.
Oh, mtoto Kendi. Sasa mbona kila siku naletea shengesha, jibu langu vipi? Sasa mbona sikuelewi?
Mimi namuogopa dada.
Unamwogopa dada yako nani sasa, mtoa roho au? Eh? Yule dada yako wenyewe mimi kwangu ongee kitu kama unavyojua. Yeye kaanza kuzaliwa tu. Afu yeye mtoto wa kike, mtoto wa kiume ndo kila kitu. Si unajua wenyewe ndo vichwa vya familia si? Au sio bwana? Kwa hiyo inabidi unisikilize mimi, yule sister yenyewe mtu wa kushengesha tu. Sogea hivi basi kwanza, mbona kama hivyo? Afu mbona unajiogopa ogopa mtoto? Eh? Vipi bwana? Natisha nini? Usiogope sura ivooza hii, sura ya kazi, si unajua watu wabaya tuchekeshi. Kwa hiyo kuanzia leo mimi nani yako?
Bibi wangu.
Sio bibi wako, mimi sio mtoto, afu usiniektie mimi. Mimi usiniigizie. Au sio bwana? Mimi nani yako?
Bwana wangu.
Mimi bwana wako, toa sauti basi. Wewe vipi mtoto eh? Sogea hivi basi kidogo. Sogea hivi afu sio mpaka nikuvuta vuta basi vitu vingine unajiongeza. Mimi nani yako?
Bwana wangu.
Na nikikuta kuta na shamba huko nje huko nyoko nyoko nyoko, yani mimi mwanangu siulize. Miguu yako halali yangu. Kwanza kwenyewe ni kisi, niamini kama mimi mpenzi wako. Nipige hata busu basi, jiongeze mtoto.
Haya nyie mnafanya nini hapa?
Namfundisha michongo ya kazi mfanyakazi wako.
Kwa hiyo hii hapa ndo unafundisha kazi hapa, si ndio? Kubusiana.
Namuelekeza jinsi ya kuosha vyombo hapa da sister vipi?
Kufundisha mchongo wa kazi ndio hivyo mnabusiana busiana hapo.
Namuelekeza kazi da sister, mchongo wa kuosha vyombo, kufua au sio bwana? Si umeona majinzi yangu haya? Majinzi yangu jao anachikicha sana.
Eh.
Alafu wewe ndo kama nilivyokuambia mimi mambo ya kunichikichia chikichia kama hivi majinzi yangu mimi sifagilii.
Eh.
Nguo 25,000 30,000 hizi. Umenielewa? Da sister muelekeze huyu.
Kwa hiyo mimi na makengeza, si ndio? Wewe ulisema mjusi huyu. Haya leo amekuwa malaika eh.
Kamjusi si umeona kidogo kamenenepa nenepa.
Yaani huo na aibu na wewe. Eh, uone aibu. Kwa hiyo umeshindwa kufanya uchafu huko nje, unakuja kumharibia mtoto wa watu maisha. Eh?
Maisha gani aliyomharibia huyu?
Sasa hicho unachokifanya unakiona kizuri?
Wewe nimekufanya nini hapa?
Ah, kwa hiyo mimi sina macho eh.
Nimemfanyia nini huyu da sister?
Sijaona unachokifanya hapa.
Wewe nimekufanyia nini? Mwambie da sister nimekufanyia nini hapa? Sina kuelekeza jinsi ya kufua majinzi yangu haya.
Haya mlikuwa mnafanya nini?
Alikuwa ananiambia nikiwa nafua jinsi zake nisiweke kwenye jua.
Unifulie fulie, sio na nini.
Ananifundisha jinsi ya kufua suruali siandike kwenye jua. Wewe unashindwa namna ya kufua suruali wewe? Mpaka ufundishe ndio mnafundishana hapa kwenye mabusu, si ndio? Eh?
Mabusu wapi da sister?
Kelele songei na wewe. Eh? Ndio mnafundishana hapa kwenye mabusu. Nilikwambia nataka binti aliyetulia. Sawa? Haya mapepe mapepe yako siyataki. Na nishakwambia wewe mtaa mchafu. Si wanawake si wanaume. Naona jiingiza kwenye mkumbo. Hivyo unamjua vizuri huyu. Huyu mimi ni mdogo wangu, unanielewa? Akikupa mimba, usidhani kama mimi nitabeba hilo jukumu. Hana chochote cha kukusaidia. Hana kazi hapo, kazi zake za mitaani tu huko. Au uchukue vitu hapa akauze, aende polepole huko ndio akupe wewe hela. Eh? Sasa jichanganye, ingia kwenye mkenge wake ndugu yangu, utarudi kwenu. Nakwambia kabisa. Tena nakwambia kwa mapenzi.
Da sister. Da sister umefika mbali sana yani.
Nimefika mbali wapi? Niko hapa hapa bwana. Na nitakuwa nafunga nyumba hii nikiondoka.
Asa hamna da. Asa unafunga vipi nyumba da sister wakati mjengo wetu wote ukifunga unanipa funguo yangu.
Mjomba wetu wote, kwa hiyo niache mimi unafanya upumbavu wako hapa, si ndio?
Yaani mimi nifanye upumbavu na huyu.
Na wewe inuka kafanya kazi zako huko.
Da sister unaona nimeishiwa kweli. Oh, wewe fanya hivyo, pika chapu basi. Kama nilivyokuambia hapo.
Wewe
Nini tena da sister?
usimchukulie poa, umesikia?
Mimi naita wasichana hapa kwa ajili ya kufanya kazi, sio kwa wageuza wake zako.
Na mimi
Umenielewa?
sada sister, mimi nafagilia mademu, ni mimi sifagilii mademu. Sikiliza da sister.
Uhuni wako kafanyie kule. Wewe unaona aibu muda mwingine.
Yule mimi nimemwele
Mimi nipo dada yako hapa.
poa da sister, imeisha da sister.
Muangalie bwana.
Topa kato Chris nazitupa taratibu bila pupa kwa wapumbavu. Kama umekubali put your hands up, kama hujakubali fuck your hands down. Kakimya shut down mdomo sitaji
Yaani shogangu, mimi kwa kweli nashukuru Mungu pale uliponipeleka kazi nimepata. Lakini sasa kuna hiyo changamoto moja.
Changamoto gani?
Huyo bosi wangu wa kike yule ana huyo kaka yake si mdogo wake ana vijieleni. Shoga ananisumbua kila leo, ananitaka kimapenzi.
Ushaanza. Ushaanza na mambo yako. Nilikwambia lakini Kendi utulie.
Wewe hujui hizo changamoto za pale ndani. Alafu kingine ninachokiwaza zaidi kule kwa Asidikoni mimi nilitoka tu na hasira zangu. Sijui kama kaniacha kweli au vipi.
Mimi nikwambie. Wewe umetoka kijijini, umekuja hapa kwa kakaako, ulisema kuja kusoma. Kwa kakaako kule umeharibu, umeatibiwa kwa sababu mambo hayo ya mapenzi. Hapa mpaka ulipofikia kwa sababu mambo hayo hayo, shule umeacha. Nimekutafutia kazi, mimi kama rafiki yako nimekusaidia, nimekutafutia kazi pale kwa yule mama. Yule mama mimi namjua. Hana mambo mengi. Sio kusema sijui kwamba atakutesa, sijui atakufanyaje. Pale kazi unaweza kufanya kwa amani na kuishi naye kama ndugu tu. Kicha kufanya wewe focus na kazi. Mambo mengine achana nayo.
Lakini shogangu mimi nina changamoto lakini
Sasa sijui mambo mengine achana nayo. Kwani anakupeleka pale, kwani kwa ajili pale na ni mdogo wake au yule mama?
yule dada.
Sasa
Wewe tena mimi shoga yako unajua.
ndio hivyo, pambana angalia maisha yako sasa hivi.
Ndio hivyo shogangu, basi nitapambana maana ila na mtihani.
Ndio hivyo.
taji ya skoti wala promo, nadhibiti magonjwa mindo kinga zaidi ya condom. Sisani mkataba mindo prayer penda ndondo kiutani nite la bile dana dimba sifanyi uongo. Hello masnichi mlonitenga koto dhiki, kajona mabingwa kumteka nole bichi.
Oh, watoto wako wapi watoto hao?
Sasa naye babu vipi watoto wako hapo unaona babu? Mbona
Huyu mdogo wetu vipi? Mbona anapenda sana upanya mdogo wetu huyu?
Oya, so hivyo wewe wacheki namba zao si unazo hapo.
Mdogo wetu mbona anapenda sana upanya mdogo wetu huyu?
Hoja tusha move sana, so mpaka kufika hapa unajua.
Wacheki ndugu yangu.
piga simu babu.
Simu naita tulia basi mdogo wetu. Oh, wewe doku. Wapi hiyo? Sisi tupo ground hapa, wewe unasemaje upo nyumbani unafanya nini sasa hivi? Unamsaidia mama kukata vitunguu au? Wewe nini sasa ndio sema ndio mdabato sasa ndio leo vipi sasa?
Oh, kwani anasemaje mzee? Kama ndio kwanza.
Sielewi ndugu zako, sielewi rafiki yako.
Hiyo wewe mbwana. Bwana kwaje sasa? Yap, Islamba sisi bwana aje.
Anazingua.
Mbona tunashindwa kuelewa sasa tumefika ile hapa eneo afu ile sinyi hatuwaoni na kwa vipi sasa? Ah, mnafeli one time.
Oa doku doku doku. Tulia mtoto wa shangazi, mbona jamba jamba kwenye soda mwanangu leo watu watoa viputo puto babu eleweki vipi hapo?
Anafikiria fungo champagne au?
Cha kupoza hapa kichaka gang kimeingia mwanangu vipi mwanangu mbona tuelewi dakika mwisho vipi mbona za shemi hapo? We mtoto mwana Hamisi nini mwanangu? Sasa mshamba nini kwanza amechukua simu ya mabichi boy au sio bwana dakika mwisho ameleta za shemi au sio? Alafu dakika mwisho anasema tukutane ground alafu dakika mwisho hadi sasa yenyewe uonekane babu. Vipi sasa mbona wewe vipi mwanetu?
Baba ligi tumefika.
Ah, mmezoea kwanza sambua au sio? Ni wa shamba ni wa watoto wako chini wa shamba afu kitambo naambia nangu kani mmezoea kwanza sambua sasa tupige baikoko babu. Sisi wapiga baikoko mtoto doku wewe.
Oya, achana naye maneno mengi, yani achana naye.
Mpango vipi kwani wanatoka?
Oa wewe sisi tupo ground wanangu kama mnatiandala tena ndala afu sikilizeni sana nangu.
Achana naye.
Nyinyi mnakanyaga au sio bwana?
Oh, asema nini? Huyu mtoto atadharau. Akutaje mtoto?
Achana naye bwana design, achana
Akutaje mtoto?
Tuseme
naye.
Oa sema na nyinyi sikilizeni bwana.
Sema nini?
Oa wewe
ni watu wengine
Oya.
sikilizeni tuheshimiane wanangu.
unajua one time hapo tunapeleka na sio wenyewe
Oya.
Anazingua huyo.
hatuna mdogo.
Oa tuheshimiane.
Wenyewe kwa wenyewe hamna
Sana nangu.
Poromoka kidogo mwanangu,
kuheshimia, hamna kugombana. Oya.
Vipi kama namwaga maverse hapa poa
poromoka kidogo mwanangu, poromoka kidogo.
Mwaga
Nyinyi
kutokana na washikaji wenyewe
mavesi, mwaga
vipi
hawajatua hapa au sio?
mavesi.
ni mashangingi nini?
Hapa mpaka kuchee, mpaka afike hapa, mpaka afike.
Yeah, sikia. Yeah, wananiita kengele break. Happy kama dent next.
Tuondoke, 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 tuondoke mwanangu.
Oa wewe acha mapepe mwanangu kato acha mapepe.
Wananiita kengele break. Happy kama dent nekisikika dakika o madogo shamwaga vichenchi nipo original. Mi waga wala staki feki na kama unataka kupima saini pale staki kesi. Kesi kesi la kipawa kwa
Oya!
Huyu anajua huyu mwanetu huyu.
wapuzi. Hapa ni keshi kama yupo tangu juzi, kama ni mbwai iwe mbwai ni wala staki makuzi.
Oya, wangekaa hapa, wangekaa.
Oa hapa sio batu hapa yuko ugomvi unajua hapa.
Iwe mdundiko singeli ama ni nipe vyovyote lengo tuka tungo nyuzi nipe kipaza nifoke.
Oa tulia basi naye kimya kimya tunamsikiliza Bichi Boy.
Hadi kokoriko ni wape vebuana na shango popote alipo. Kwanza snitch sio mwana, usisogee tulipo, na ukijipendekeza takupa hisia za kifo. Tachezea mikonde michaga mpaka midigo na mafuko mafuta milangi mpaka mipiko, na kija kukurupuka machizo chakula jicho.
Oa
Haina kwa baba, haina
oa oa oa
Ile maisha ya kweli unajua
kwa baba, hiyo haina kwa baba.
oa. Nini babu kausha basi, mbona jitoa na vibe kama ndo msanii.
Design kama hivyo, unajua tena. Wewe vibe wewe nini wewe mwenyewe
Oa tenzetu mwanangu Kato. Tenzetu mwanangu Kato.
Kama vile unajua mapenzi yanamwagika na
Tuondoke letu. Yeah.
Mpaka chai, mpaka chai.
lenye sikia ni sikia yeah ha every day ni holiday, say kuda the deck kambari cheap gay, hatutaji makesi siwaga hatukwepesi, na kama ukisikia pa kuwa mwepesi yo, yani full celebrate, na tukikupa kesha tutaji machenchi kodisha forget life la kwa sababu makenchi sa naona kupara kuna mambo ya stress, so tulizisaka sasa tumezipata do, hakuna matata mwendo kuna mabata yo, kuna sadakta hakuna feni AC na mata waliotukata wanatususpect na wataipata ha.
Kuda dadeki.
Oa wewe, oa wewe, kausha basi.
Time tunajua tunaharibia time tunajua sema nini masuala kuzozana sio wenyewe tunakuwa tunakosea au sio, tumefuata washikaji hapa kwenye bato afu dakika mwisho tujakuta
Yeah.
Kausha kwanza Kato, kausha Kato, kausha.
unajua alafu tunapokosana sisi wenyewe hivi na kwa sio kweli
kabisa, unajua tena.
Oa wewe
mwanangu,
Inakukosesha ni mwanangu, unajua tena
msanii mkubwa Kato, kausha kwanza, kausha.
chai nini
mwanangu.
Kausha naelekeza watoto. Oa sema sikilizeni wanangu, heshima kitu cha bure au sio machizi?
Yeah, atakusikiliza unasemaje sasa bwana. Wewe kama unasemaje sasa?
Hapa tumekuja kwenye bado tumekuja kwenye purukushani, mbona tuelewi design ya sampuli.
Tumekuja kwenye bato sio kuroposhana, sema mdogo wetu ujifanya wewe tembo sana wewe.
kusemaje ni namna vipi?
Ah, lazima usome kesi yako ujue design, si unajua tena.
Wewe ujifanya tembo sana mdogo wetu, unajua design wewe. Wewe ujifanya tembo sana wewe.
Sema nini maelewano kwanza wanangu, tunajua
Eh?
Kausha msanii wangu, oa Kato.
tukishinda kuelewana sisi na kwa vipi wanangu, tunajua tunaelewana kwanza sisi afu ndio mambo mengine yanafuata.
Oa. Sema sikiliza mwanangu Kato, nikwambie kitu. Umeona shamba wawili kama hiki kitoto hiki.
Sio shamba.
Oa kitoto, oa hiki kitoto.
Yaani sio shamba.
Oh, wanangu ile geng moja au kichakani au ile geng moja au ile geng moja kwanza, wasikiza kwanza ile geng moja au sema nini
Oa sikia, wewe ni mshamba tu, wewe ni mshamba tu. Eh? Oa mtoto, oa wewe kausha kwanza. Oa wewe. Njoo kwanza. Oa wewe msanii wangu kausha.
sema mbona kama hivyo wanangu, si unajua zetu tumekuja kama hivyo mtu mmoja kwenye bato afu inakuwa hivyo.
Watoto muungana au sio? Jahazi Kolombo limeungana na tazesheni.
Sasa maana yake nini sasa?
Jahazi Kolombo limeungana na tazesheni. Alafu wewe mwanangu mimi nakuheshimia au sio Kato?
Baridi. Sema nini mwanangu, zile nyama mali zako kwa vitu nazichukua time.
Umeona wale watoto? Kausha kwanza. Yaani umeona yule mtoto mwanangu? Kampiga kofi shetani.
Au sio?
Kampiga kofi shetani.
Ya, akampiga kofi shetani.
Kausha Kato. Umemwona yule bana boy si Barnaba si bana boy yule.
Ya, sahihi.
Yule nina kesi naye.
Sema anaishia afu unajua mali za gharama zile mzee wangu unajua.
Umemwona yule mtoto mwingine? Oa wewe kausha mwanangu. Haki ya mama mwanangu, mali zangu nazipata. Oa zile zinarudi mara.
Sio kweli unajua wewe mwanangu, alafu unajua ile sio kweli unajua maisha kweli kichwani mwangu.
Kato. Oa wewe Kato, mimi najiamini mwanangu. Sema yule mtoto kampiga kofi nani? Kampiga kofi shetani.
Shetani au sio?
Kubabake.
Baridi sema kilomba au vipi?
Tondoke mwanangu. Oa watoto mimi na oa mimi na uchai nao kitambo sema oa we.
Baridi maisha kweli.
Tondoke. Yaani wewe mwanangu umempiga kofi shetani kumama. Umenivua vipuli.
Sema kwenye.
Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo napambana, napambana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, we. Siogopi nikilala njaa, bado nipo nakazana, nakazana. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, mimi ni mwanaume. Siogopi nikilala njaa, siogopi nikishinda njaa, cheni nijitume.
Mimi hapa nimeongea na Salma kila kitu. Kaniambia kuhusu wewe kila kitu. Ila sasa wewe mwenyewe upo serious na hii kazi?
Yaani kwa hali ya maisha ambayo niko nayo sasa hivi dadangu, mimi nitafanya kazi yoyote. Yaani kazi yoyote hata kama itagharimu uhai wangu, mimi niko tayari.
Una uhakika?
Na uhakika dada, maisha yananichapa. Yananichapa dada. Sitaki hata kuongea sana.
Sawa. Kazi yetu sisi inahitaji userious, inahitaji usiri. Unajua maana ya usiri?
Nakupata, na ndio maana hayo maneno yako ni kama unarudia kwa sababu Salma alishaniambia kila kitu.
Usiri unaiweza?
Kumbuka hata Salma aliniambia hivyo hivyo pia. Na kuahidi sitowaangusha.
Sawa. Kazi yetu unaijua ni kazi gani?
Na ndio maana ameniunganisha kwako ili niweze kujua, kwa sababu sikujua ni kazi gani. Ila mimi nilimwambia nitafanya kazi yoyote.
Sawa. Sidhani lakini ila yani itabidi iwe hivyo.
Hamna, mimi mwanaume nitapambana. Ndio nimesema wanaume lazima tupambane. Nitapambana kwa hali na mali. Ndio mimi ni mwanaume.
Kazi yetu ni ngumu sana tu, lakini pia ni rahisi ukiwa na akili zako, ukiwa unajielewa, usiri ukiwa unauweza. Sio tunaelewana ndugu yangu?
Na imani wewe ni mtu mzima. Na wewe ni mwanaume. Sasa mwanaume hachagui kazi. Hii unaijua nini?
Hayo si madawa.
Yaani mwenyewe unayaona. Si ndio? Sihitaji kujielezea sana. Umenielewa eh?
Nakuelewa.
Kazi yetu inahitaji nini?
Userious.
Serious na nini?
Usiri.
Na usiri. Ukishindwa tachu.
Ina maana
Unajua nini?
Hiyo bastola.
Bastola.
Ina maana Salma ndo anafanya biashara hizi?
Yes. Kazi yetu ukianza hakuna kuacha. Tunaelewana?
Sawa, kwa sababu maji nimeshavulia nguo, mimi nitayaoga tu. Siwezi kushinda. Itakuwaje kuhusu usalama wangu?
Usalama wako usijali. Kwamba usiri wako wewe ndo usalama wako. Kwa hiyo hapo ukizingua wewe utakuwa umezingua kweli. Tunaelewana?
Basi mimi nashukuru dadangu.
Na sitaki mtu akuchekesha kwenye nini?
Kazi zako.
Nadhani tumeelewana. Kesho nitakupigia simu. Kuna sehemu nitakwambia uje. Hapo ndo tutaongea, hapo ndo nitakupangia kila kitu jinsi ya kufanya. Nadhani tumeelewana.
Sawa, na Salma sasa atakuwepo pia?
Naweza nikampigia simu na yeye anaweza kawepo.
Sawa basi.
Sababu yeye ndo ataweza kukupa maelekezo yote, sababu yeye kidogo ni mzoefu kwenye hii kazi. Ila nataka usiri kwenye kazi yangu.
Haina shida. Haina shida.
Sawa, unaweza kwenda.
Sawa, asante.
Haya.
Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. One take. Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Anza na switch flow na wakabakoma brother yo, wanaumia roho wanasanda. Nikimekidon nikidress code wanasema do sio kweli wanawanga. Raundi hita wabamba kila kona kila pande za washamba. Tega sikio wa kibonge wa mwembamba. Hatutaki slogani yenu heti mbambamba. Hawatuwezi. Cheki kwenye biti tunapita tuna flow kinyamwezi. Nyamandezi. Leo hii mmenasa kwenye mitego ya panzi. Sasa tutafanya mnavyopaswa, tuwatii chata, tunatia doa, tunawapa vitasa makomeo tunatoa. Na madem zenu tuna mega lafu poa. Then bado poa, bado poa, bado poa. Bado poa, bado poa, bado poa, bado poa. Na mkileta bishi mtafunga nasi ndoa, mtatupikia na nguo mtazifua, na ni wajibu wenu pia kutupea kom, silete complain na mjui tunapotokea. So wink your eyes, photograph the dope boy. Since day one tunafanya na hatupoi. Nazisaka pay, nazisaka don, nishike dikomi ni muni sobishota mangumi kwenye koo, yani paka tuko Rome na loni komando na waziba paka choo, kila game ni mshindi hawatoi hata draw, kata Chris never quit yani show show, na wafanya wanasizi kama teja Kariakoo wakinona wana freeze na game ngumu tap out mchizi. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. Hata wakikunja sisi hatujali, yani tutazidi kuwa boa tu. Tukifanya sisi wanaumia wawa, wakifanya bado poa tu. Hata wakikunja sisi.